Karibuni wapendwa wangu kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Jina langu ni Jenifrida. Kwa wale wageni, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunashirikiana pamoja katika harakati za kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi na kuboresha afya ya uzazi. Leo ningependa tuongelee kuhusu uzazi wa mpango. Mama unapokuwa mjamzito au baada ya kujifungua, huwezi kabisa kuacha kufikiria swala zima la uzazi wa mpango ili uweze kutimiza yale malengo uliyojiwekea. Kuna njia mbili za uzazi wa mpango. Njia ya kwanza ni njia ya asili na njia ya pili ni njia ya kitaalamu ambayo mama huenda hospitalini na kuelekezwa ni njia ipi angependa atumie. Nikianza na njia za kitaalamu, kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kudumu, na njia ya pili ya uzazi wa mpango ni ule uzazi wa mpango wa muda mrefu, na kuna uzazi wa mpango wa muda mfupi. Uzazi wa mpango wa kudumu ni kufunga kizazi kati ya baba au mama. Baba pia anaweza akafungwa kizazi. Njia ya muda mrefu ni kitanzi pamoja na vijiti. Kitanzi ni kinakaa kwa muda wa miaka 10 na njia hii haina kabisa vichocheo. Hakuna madhara yoyote yanayotokana na vichocheo kwenye kitanzi. Kitanzi kinawekwa kwenye mji wa mimba na kazi yake kubwa ni kuzuia mbegu zisiweze kusafiri na kutungisha mimba. Kijiti, kuna kijiti cha miaka 3 na vijiti vya miaka 5. Vijiti vina vichocheo. Kwa hiyo unapotumia vijiti kuna vichocheo vinavyokuwa kwenye kijiti. Njia za muda mfupi ni vidonge pamoja na sindano. Vidonge na sindano pia ni njia za uzazi wa mpango ambazo zina vichocheo. Kuna njia ya kondomu na njia ya kumwaga nje. Njia hizi ni za muda mfupi na hazina madhara yoyote, ingawa wengi hushindwa kuzitumia. Kwa hiyo mama, unapokuwa na mtoto mchanga, utaanza uzazi wa mpango muda wowote utakaopenda wewe. Na kwa kawaida uzazi wa mpango hutolewa tu mara tu baada ya kujifungua. Huweza kutolewa mara baada ya kujifungua na muda wowote mama unapohitaji. Karibuni kwenye kipindi kijacho, tuendelee katika harakati zetu za kuboresha afya ya uzazi.